Mnaona ama muoni? Tunataka kuambia party leader leo, sisi kama your fellow Gen Z, hii chama yetu hapa Busia tutakulindia ground, hakuna mtu atakuja kuencroach hapa ODM. Na hii chama tumeona kuna vijana wako pale nje wanajaribu kumisguide other young people. Niwaulize hivi watu wa ODM, time tulikuwa na by election, si ni hao viongozi walikuwa hapa waliensure tumepata kura? Ni kweli si kweli? 2027 utategemea huyu mtu ambaye ako kwa ground ama utategemea mtu wa social media? Si ni viongozi walitupatia by elections ni hawa? Sisi kama Gen Z wa chama tuna support the party structure venye imesema ya kwamba inaenda ku have discussions with other like-minded political parties. Na leo hii wacha nishukuru Mama Gladys Wanga kwa sababu venye tulisikia ya kwamba chama inataka kulinda ground, tulimtafuta tukamwambia wazee hawawezi linda ground, si ni ukweli? Si ni vijana hao wanalinda ground? Nataka kukuhakikishia gavana wa Busia na gavana wote tutawasaidia kuwalindia ground. Nyinyi fanyeni kazi ingine, sisi hapa tutawalindia ground. Na kuna direction chama imechukua, ni kweli si kweli? Direction ni ya broad based na two term. Sisi tunarudi opposition kweli? Tunarudi opposition kweli? Mimi nimeishi maisha yangu nikiona baba akikula tear gas. Pia mimi nikule tear gas kweli? Si ni wakati wa kuingia kwa broad based? Si ni wakati tufike Singapore? So leo hii tunaambia party leader, tafadhali ukifikia Rais William Samoei Ruto, wacha niimbe hii wimbo ndio imfikie, ya kwamba Ruto alitupiga bonge la surprise, akatufanya sisi wa dhamani, akatufanya sisi wa dhamani. And 2027 we will consider. Si ni kweli si kweli? Si alitusaidia kuzika baba? Si 10 point agenda amesema atajaribu kufanya hizi vitu zote wakikaa pamoja, si 2027 tutawapatia kura? Kwa hiyo wachache nataka kusema asante sana.